Bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mwananchi.
Naam, ndo mimi.
Jana gongo tatu, leo sare ya mnyama.
Ndio.
Matokeo kwako ya timu hizi mbili, yapi yamekuchanganya zaidi?
Ndio. Mimi lazima atanichanganya matokeo yangu mimi kwa sababu kwamba sikutarajia kufanya vile. Nimecheza mpira ambao nilioutaka nimecheza, lakini nimefungwa. Yaani kanuni hizo mimi ninazo kwenye kichwa. Sikutamka uko vizuri, lakini watu kila kipigwa kona goli, kipigwa penati penati, kipigwa hivi, yani sikio utamka vizuri lakini utafungwa. Ndio mimi jana nimeamka vizuri lakini nimefungwa. Japo tulienda kimafungu mafungu na sababu nyingi sana za kupoteza ule mchezo, lakini tumefungwa.
Sawa, mechi ya Simba leo 1-1 dhidi ya ASEC. Kwako ni mechi ya namna gani?
Simba kwanza hataki kufa ili aingie peponi. Ili uingie peponi unahitaji kufa. Yanga tulifukuza wachezaji wote tukapigwa 6 na Simba. Yanga tulimkataa mwenyekiti wetu tukapigwa 5 na Simba. Simba timu yake hii hapo unayoiona. Juzi tumewapiga 5 na walikuja vizuri na pointi zao. Sasa hivi washasahau. Fulani atoke, huyo alikuwa anamtaka atoke, sio chanzo cha Simba kupoteza, kufanya vibaya. Simba chanzo watu wengi ni waamuzi, tofauti na Yanga. Yanga ukihitaja unakubali kwamba engineer ndo mtu wa mwisho. Lakini wao wanapendekeza hadi kuwa mtu rais wa heshima, anaongea nini? Kwa hiyo Simba ubovu unaanzia kwenye viongozi mpaka wachezaji. Mimi naishi Bunju kila siku. Simba wachezaji wanaenda kufanya mazoezi saa 11. Simba hapo fitness. Simba wachezaji wanacheza kipindi cha kwanza vizuri. Kipindi cha pili Simba wanaburuza, yani wamechoka. Saido kachoka, nani kachoka. Alivyoingia Chama na ule mwenzie, mimi nikasema Simba anashuka. Kibu tunamuona kama haeleweki, lakini Kibu anacheza spidi. Kibu anacheza, anatumia nguvu. Kimtoa Kibu, hata sisi Yanga tumewafunga Simba 5 baada ya kutoka Kibu. Kwa hiyo waliokuwepo sisi wote tunawaburuza, tunaona kama Mtibwa Sugar. Unasemaje?
Bana, kwa ratiba ilivyo na performance ya Simba ilivyo, anatoka hapa anaenda Botswana kisha ataenda Morocco.
Ndio.
Unamuona akiingia robo finali?
Simba kwa sasa hivi timu yake sio nzuri sana ya kuingia robo finali. Kwa sababu kama hii ASEC nyumbani hapa kwa Mkapa atoke mtu, tulikuwa tushaongoza goli moja pale, ilikuwa tupige la pili watu tushangilie tutoke kidedea. Japo nimevaa jezi ya Yanga, lakini mimi huwa naishabikiaga Simba. Mimi napigwa hadi kwa ajili ya Simba. Mimi hadi Shemaloni namkumbatia, watu wananipiga wanajua mimi Yanga. Lakini kwamba ikifika timu za kimataifa wote tunakuwa wazalendo. Mimi wife wangu ni Simba. Yaani siwezi kuwa na mapenzi zaidi ya asilimia zote, yani kuichukia Simba. Lazima ni katika mechi za kimataifa tuwe pamoja. Japo kuna watu wengine wapo hawapo hivyo. Lakini mimi naikubali Simba, lakini kosa lao hawakubali kujifunza.
Ngoja tubonge na shemeji. Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Baada ya matokeo ya jana kulipikika nyumbani?
Ah, kulipikika kwani kusipikike? Mimi sinaga hayo mambo. Mimi napika, watu wanakula, mpira maisha mengine na vitu vingine kama starehe zingine.
Leo tena matokeo haya magumu nyumbani, bila shaka kuna ukimya fulani ambao unakuwa unapita. Baba kaumia jana, mama ameumia leo.
Sisi kuumia tunaumia. Yaani kwa mimi kiukweli tangia ligi imeanza sijawahi kufurahi kwa Simba. Yaani mpaka leo. Yaani kwa mfumo wanaocheza Simba, wachezaji wanavyocheza Simba, yaani kiukweli siwafurahii na wala siwakubali.
Kwa shemeji, dada anasema kwamba hali ya mambo hajafurahia kabisa msimu huu. Hupate tabu siku Simba akicheza kwa hiyo.
Simba kama hivi ndio tabu tunapata. Si kama hivi sababu wanatupa Simba tabu hii. Mke wangu pia akiwa na huzuni mimi nitakuwa na furaha tena. Wewe umeoa?
Tayari.
Unajua eh? Basi, yani kwamba mke kama hana raha hadi wewe pia unakuwa una raha. Haya yote Simba, jamani mnatupa tabu Simba, mnatupa tabu.
Na anayeteseka zaidi pengine ni wewe kuliko hata shemeji.
Usajili wanaleta mtu katika mikutano. Oye, oye, ile siasa na mpira vitu viwili tofauti.
Bwana shemeji, kwa matokeo ya Simba haya ni kipi ambacho rai yako kwa uongozi?
Yaani tu mimi naomba viongozi. Kwanza tushaomba sana na tushasema sana. Huku inakoendea tutaamua wenyewe mashabiki. Kwa sababu tushasema, tushaongea, hamna chochote wanachokifanya. Dirisha dogo si linakuja hilo. Yaani wachezaji wale inatakiwa waachwe wengi sana. Yaani kwa macho yangu mimi pale mbele, light ningekuwa na maisha yangu, ningeenda pale klabuni ningewaambia huyu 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 simtaki na sajili mimi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Asante.
Wala bado tuchangie kidogo.